Mambo vipi? Alphonce Mwinga, ukipenda utaniita Alphanga Black. Bwana, kwenye maisha kuna vitu vingi tunajifunza kila kukicha. Wewe unajifunza na mimi najifunza. Ila kwa sasa kuna vitu tumejifunza. Kuna watu wanataka kuingilia uhuru wa watu wengine. Kwenye maisha kila mtu amechagua namna yake ya kuishi. Kwa mfano, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefungua fursa mbalimbali kwa Watanzania. Kila mtu amechagua fursa yake ya kufanya. Wengine wanauza maparachichi, wameamua kuwa wakulima, wanauza maparachichi mitandaoni. Wengine wameamua kuwa mawinga Kariakoo, wanaendesha maisha yao, wanasomesha watoto wao. Wengine wameamua kuwa bodaboda, maafisa usafirishaji hao. Wengine wameamua kuwa mama ntilie kwa kutumia gesi safi na salama. Sasa inafikia hatua kuna hawa wanasiasa wanataka kupangia watu maisha. Mwingine kaamua kucheza mpira kama Shabalala na wengineo, wameamua kucheza mpira kujikimu kimaisha. Wengine wanaimba muziki, wengine wanaigiza filamu, wengine wanafanya comedy, kuhakikisha wao wanapata riziki kupitia njia yao. Sasa ikifikia hatua mtu akataka kuaminisha kwamba kila mtu anapaswa kufanya siasa, kila mtu anapaswa kufuata ajenda za chama chao, hapana. Kila mtu ana maisha yake aliyochagua. Wewe Heche, wewe Lijongwe Sugu, wewe Lema, watoto wenu wanasoma shule za gharama, mmejenga majumba mazuri, mnatembelea magari ya kifahari kwa sababu mmeamua kufanya siasa. Wengine pia hivyo hivyo ni wakulima, wamejenga majumba yao, wanasomesha watoto wao katika shule nzuri, wameamua kufanya ukulima. Mwingine ameamua kuwa bodaboda na bodaboda zake, anasomesha watoto wake, amejenga kijumba chake. Mwingine ameamua kuwa winga na maisha yake. Tusipangiane maisha. Hivi kwa mfano, kisha haribu biashara ya wasanii, watakwenda kula wapi? Ukiharibu biashara ya wacheza mpira, yani itafikia mahali hawa Chadema hawa, mtu ataposti zake maparachichi mtandaoni, yatakwenda viral kuliko habari zao, watasema huyo mtu anawakwamisha harakati za chama chao. Hapana, kila mtu ana harakati zake. Watanzania tuwe makini, hawa watu watatupanda kichwani. Hebu imagine mtu kama Doto Magari, yeye anajijua hajasoma, ameamua kuwa dalali wa magari, ameamua kuwa mcheshi na kujichanganyisha na watu kujipatia riziki. Aya, huyu mtu unampinga kwa nini? Unataka arudi zama alizotokea? Hapana. Rais amefungua fursa, kila mtu anapambana katika njia yake kutafuta riziki. Tusipangiane maisha. Wewe Heche umeamua kufanya siasa, acha wanamuziki waimbe, sisi tuburudike. Wameamua kufanya matamasha yao, acha wafanye. Hata nyinyi mlifanya yenu pale na Kamilioni mkamleta, hakuna aliyewapinga. Kwa hiyo tusiharibiane biashara. Unakuta mtu ameposti ana saluni yake, ananyoa vizuri, anafanya massage vizuri. Pale chini unaanza kuposti habari zako za siasa. Unachafua biashara yake. Unachochea, oh ni umalaya, oh ni nini. Hapana, kila mtu ana namna yake ya kutafuta riziki. Tusiharibiane biashara, tusiharibiane kazi, tusichafuane namna ya kutafuta riziki. Kila mtu atafute kwa njia yake, usilazimishe na mimi nitafute katika njia yako. Wote tukiuza magari kama Doto Magari, atakayenunua gari kwa mwenzie nani? Wote tukiuza maparachichi, atakayenunua parachichi kwa mwenzie nani? Wewe, wote tukiwa wanasiasa, wewe Heche utamhubiria nani? Wote tukiwa viongozi wa dini, naye atakaenda kufanya toba kwa mwenzie. Tusiharibiane biashara, tusiharibiane namna ya kupata riziki, wala tusipandane vichwani. Kila mtu afanye kwa njia yake. Asanteni sana wazalendo. Weka komenti yako chini. Wewe unaonaje mtu kukupangia maisha? Umeamua kuwa dereva bodaboda, umeamua kuwa mkulima, umeamua kuwa mwanasiasa. Mtu mwingine anakuambia usifanye hivyo, fanya hiki. Naomba komenti yako hapa chini. Alphanga Black aka Mzalendo. Tusipangiane maisha. Kila mtu ana maisha yake.